Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 26 aya ya 2, aya ya 7 hadi ya 9, naenda aya ya 12 hadi ya 13 na ile aya ya 22 hadi ya 23. Somo letu la pili inatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 45 hadi 49. Na somo letu la Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 27 hadi ya 38. Na wazo kuu ambalo tunalipata katika masomo yetu siku ya leo ni kwamba Yesu Kristu anatualika tuweze kupenda adui zetu. Wapendeni adui zenu, waombeeni na wabarikini wale wanaowalaani, na tendeni mema kwa wale ambao wanawachukia. Wakristo wapenzi, Dominika iliyopita katika masomo yetu Bwana wetu Yesu Kristo alitupa heri ni kwa namna gani ya kutafuta ufalme wa Mungu, si katika kuhangaika na mambo ya ulimwengu, bali pia tushughulikie mambo ya kiroho. Maana ya mambo ya kiroho ni ya muhimu zaidi kuliko mambo ya kimwili, kuliko mambo ya ulimwengu huu. Siku ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anatupa mafundisho ambayo kibinadamu ni ngumu sana kueleweka juu ya kupenda adui zetu. Ni namna gani nitapenda adui yangu? Mtu ambaye ananichukia, mtu ambaye simpendi, mtu ambaye natamani hata kufa, mtu ambaye ninatamani hata yatokee mabaya kwake. Leo Kristo anatuambia mtu kama huyo tumpende. Tukitambua tu katika ulimwengu ambao mafundisho mengi watu wanaelekeza juu ya kutenga watu, hasa wale watu ambao wanakuwa kikwazo katika maisha yako. Ni namna gani ya kuweka pembeni na kusonga mbele katika kile unachokitamani kufikia ndoto zako. Tuko katika ulimwengu huo. Lakini Kristo siku ya leo anatuambia hawa ambao ni maadui kwetu ndio tuwapende, ndio tuwaombee. Lengo kubwa ni nini? Kwa nini Kristo atuambie yote hayo? Wakati na tafakari nakawa najaribu kuona kwamba Kristo anajaribu kutengeneza jamii ambayo inaweza kusameana, kuona kwamba hata kama tuko na uadui basi niweze kusamehe. Kutengeneza jamii ambayo ama kutengeneza watu ambao sio watu wa kulipa kisasi. Hata kama mtu anakuchukia, amekutendea mabaya, usimrudishie, usifanye ubaya kwake. Kristo anatutengeneza tuishi kwa upendo, tuishi katika jumuiya ambayo imejaa upendo, familia ambazo zimejaa upendo na amani. Na ndio maana anasisitiza juu ya kupenda adui zetu, kwa sababu anatambua yawezekana tunaweza tukapishana hapa na pale, tukashindwa kuelewana hapa na pale, lakini tukiweza kusameana, tukiweza kuombeana, tukiweza kuneneana mema, basi tunakuwa tunatengeneza jamii ambayo ina hofu ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Kristo anasisitiza juu ya hilo. Na anatambua wazi kabisa tunao watu ambao kwetu ni maadui, maadui wakubwa. Yawezekana familia, baba na mama hawazungumzi kwa miaka ya kutosha tu, mingi tu, hawaongei. Yawezekana mwanzoni maisha yalikuwa mazuri ya ndoa, lakini mkatengeneza uadui kiasi kwamba mpaka ndoa ikavunjika. Hakuna mtu anayetaka kusikia habari ya mwenzake, hata kwa bahati mbaya. Amekuwa adui, amekuwa nyoka mkali mwenye sumu kali. Uadui ambao hatutaki kusamehe, hatutaki kuombea.
Pengine inaweza ikawa ni katika biashara, wivu wa kibiashara, kwamba mwenzangu kwa nini afanikiwe zaidi, tunapelekeana mpaka kupelekana kwa waganga wa kienyeji ili kuweza kumshinda mwingine kibiashara ama kumpoteza ama kumharibia kabisa, anakuwa adui. Hata katika kazi, yawezekana pengine mtu unakuwa ni mbunifu, unafanya kazi kwa weledi, lakini unakuwa tishio kwa wale ambao ni wavivu, ambao hawataki kufanya kazi kwa bidii, wanataka wabaki katika hali ile ile, lakini wanataka kusonga mbele. Wewe kwao unakuwa adui mkubwa, hawataki kukuona. Na mbaya zaidi, tunapochukia watu tunataka dunia nzima iweze kuwachukia, kwa sababu mimi namchukia huyu, basi unataka kila mtu asiongee naye, kitu ambacho hakiwezekani. Leo Kristo anatuambia tuwapende adui zetu, tuwaombee wale wanaotuudhi, tuwatendee mema adui zetu. Inawezekana kwa namna gani? Inawezekana hata unataka kumwangamiza huyo unayemwita adui yako. Tukiangalia katika somo la kwanza, ndio mfano mzuri ambao ni namna gani ya kupenda adui zetu. Tukiangalia katika somo la kwanza, ni namna gani Daudi ambavyo aliacha kutimiza lile lengo la kumuua Sauli. Wako katika mabishano. Sauli amekuwa adui wa Daudi kwa sababu Sauli ni mfalme, lakini Daudi anafanikiwa kumuua Goliati, na hiyo inatengeneza chuki. Kwa nini mtoto mdogo kama huyu, kijana mdogo kama huyu amefanikiwa kumuua adui yangu, lakini haoni tena thamani, haoni ule ushindi ambao Daudi ameuleta, lakini anaona kwamba ilistahili nifanye mimi, sio Daudi. Anatengeneza uadui, anatengeneza vita ya kumaliza Daudi. Lakini katika kutengeneza vita ile, katika mazingira matatu tofauti, Daudi anapata nafasi ya kumaliza Sauli, lakini hatimizi lengo hilo. Na moja kati ya matukio ambayo Daudi anaifanya ni katika somo la kwanza, ambapo anakuta Sauli pamoja na jeshi lake wote wamelala, ambapo anafika anamuona Sauli huyu hapa, ni kitendo cha kuchukua panga na kummaliza. Lakini Daudi hafanyi tendo hilo, licha kupata shinikizo kwa watu kufanya fanya hili, mmalize huyo. Tunaona ndugu yake hapa anamwambia kwa nini usimmalize? Lakini Daudi anaamua kuacha, anasema huyu ni Masia, ni mpako mafuta wa Bwana, Mungu amemchagua, sina haja ya kummaliza. Anaamua kumwacha. Mimi na wewe tunao maadui wetu. Yawezekana wakawa ni sababu ya sisi kuumia. Yawezekana umepanga hata kummaliza mtu huyo, kuafie mbali huko, hata ajeruhike, awe kilema, kwa sababu tu pengine maneno mabaya, pengine ndio huo wivu niliosemea, pengine kutokuelewana kwa vitu vingine. Ni wakati sasa wa kurudisha nyuma na kusema kwamba ni wakati wa kusamehe. Yaruhusu hayo yaliyotokea yaweze kupita. Usiruhusu dhambi itendeke kwa mikono yako. Usiruhusu uchafu ufanyike kwa mikono yako. Ni kweli mambo ya ajabu yametendeka, lakini ruhusu Mungu afanye kwa niaba yako. Muombee kwa Mungu, mweke mikononi mwa Mungu. Mungu aweze kumbadilisha, aweze kutambua kwamba kile ambacho anakiona kibaya kwako sivyo vile ambavyo anakiona yeye. Hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, muombee kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu aweze kumbadilisha, aweze kumtengeneza upya. Kuna wakati mmoja mama mmoja waligombana sana na mume wake. Ikafika hatua mama huyu akaona ni bora mume wake afe, kwa sababu yeye ni mama na ndiye anayetengeneza chakula cha mume wake. Kwa hiyo alikuwa amepanga aweze kumwekea sumu anywe, ale chakula, chakula kimdhuru afe. Na akawa ametimiza lengo hilo la kwenda kununua sumu, lakini akiwa njiani kuna roho ilimsukuma aende kanisani kwa ajili ya kusali. Anapofika kanisani anakutana na misa takatifu. Padri anaenda kusali misa takatifu na Wakristo wengine wako pale wanasali, naye akaamua kuingia kusali. Lakini katika kusali neno la Mungu lilimgusa mama huyo. Neno la Mungu liliongelea moja kwa moja lile tendo ovu ambalo alikuwa anataka kwenda kulifanya. Na hata mahubiri ya padre ambaye alikuwa anasoma misa hiyo yalikuwa yanaelezea kabisa wazi juu ya ubaya huo, hata kama sio kwa kumtaja, lakini kuna baadhi ya vitu mtu anagusa kama kwamba alikuwa katika mawazo yako. Na wakati wa Ekaristia Takatifu aliona kuna kitu fulani ndani mwake kilimbadilisha, na hatimaye akaja akabadilisha mawazo yake. Lile tendo ovu ambalo alitaka kwenda kulifanya hakuweza kulitimiza. Hata baada ya kutoka misa, ilibidi ile sumu aliyokuwa amenunua kwa ajili ya kwenda kufanya ovu kwa mume wake, akaamua kwenda kuitupa, kwa sababu aliweza kubadilika. Akaamua kusali na kumwombea mume wake ambaye walikuwa kila siku lazima wagombane, kila siku lazima wapigane. Na baada ya muda mambo yaliweza kubadilika, maelewano yalirudi tena, wakatumaliza tofauti zao, uadui ule uliisha kati yao. Na baada ya muda alirudi kanisani, akakutana na yule padri ambaye alihubiri siku hiyo. Akamwambia padri, kuna siku nilikuja hapa, kwa kweli nilikuwa nimejaa huzuni, nimejaa hasira, kwa sababu mume wangu alikuwa kabisa nataka kutimiza tendo la kumuua. Lakini baada ya kusali misa takatifu hapa na baada ya wewe kuhubiri, mahubiri yako yalinigusa sana na nikabadilisha mawazo. Mungu alinibadilisha mawazo, sikutaka tena kutenda lile ovu juu ya mume wangu. Kristo anaposema tuwaombee maadui zetu, kuna nguvu katika sala ambayo inabadilisha maisha yetu, inabadilisha mitazamo yetu. Yawezekana uadui ambayo umeweka kati ya wewe na ndugu yako, wewe na rafiki yako, wewe na mtu wako wa kazi, ni kwa sababu tu ya kupishana maneno, kupishana namna ya kufikiri na vitu kama hivyo. Na ndiyo maana inatupelekea kuona mwingine kama adui. Lakini tukiweza kuwaombea na kusali na kujitafakari na kujishusha, lazima utaona kuna kitu kizuri nyuma ya hicho ambacho mlichokuwa mnagombania. Kuliko kubaki katika hasira, kubaki katika kufikiria maovu, na mwisho wa siku unatenda ovu na kumharibu ndugu yako, kupoteza uhai wa ndugu yako bila kuangalia. Na mwisho wa siku unakuja unajitafakari mwenyewe na kuona kwamba kweli nilifanya makosa. Lakini tayari ushatenda ovu ambayo linamgharimu ndugu yako, limeharibu maisha yake, limemuondoa maisha yake duniani. Kristo anapotuambia tuombee, akiwa na lengo hilo kwamba yawezekana hapa na pale kuna kupishana, na ndio maana tumetengeneza uadui, namna ya kufikiri, namna ya kuangalia mambo. Lakini ukiweza kutafakari na kusali na kuomba, Mungu anafungua njia. Anatuambia pia watendeeni mema, wabarikini. Anajaribu kusema nini? Tunene mazuri hata kama tuko katika uadui. Hatujui kesho. Hatujui kesho utasimama wapi.
Leo unayemnenea mabaya huyo, kesho atahitajika zaidi sehemu fulani. Uadui wenu wa siku moja, uadui wenu wa namna kufikiria vitu visikufanye kuharibu jina la mtu. Uadui ambao uko nao wewe na mume wako, wewe na mke wako, kusikufanye kuharibu jina la huyo mtu mbele ya watoto na kusema kwamba huyu baba yenu hafai kabisa, hata na mpango kuacha. Maneno yanaumiza kwa watoto. Usiharibu jina la mtu hata katika kazi. Uadui wako ubaki wewe na yeye, lakini muombee kwa Mungu. Usifanye watu wengine wamchukie. Usifanye huyu unaonekane kwamba yeye ndio mdhambi, anatakiwa asisamehe na asiongeleshwe na watu wote. Ni matatizo kati yako wewe na yeye. Toa tofauti zenu, nena mema, kesho utamhitaji sehemu fulani. Na utakaponena mabaya mabaya, na siku itakapojulikana kwamba wewe ndio tatizo, utaficha uso wako wapi? Utamwambia nini mtu akuelewe? Na tayari umechafua jina la mtu. Utaenda kusafisha jina hilo kwa sabuni gani? Kwa sababu umenena mabaya mengi juu yake. Kama mko na tatizo kati yenu, sio wakati kwa sababu ya hasira zako unataka dunia nzima itambue kwamba umekasirika na dunia nzima imchukie huyo mtu. Jitahidi kunena mema, jitahidi kuombea. Lakini swali tunaweza tukajiuliza ni kwamba sasa mtu huyu nimpende namna gani? Mbona najaribu kumpenda, najaribu kumuonyesha upendo wote, lakini bado ananichukia na kunichukia na kunichukia. Inawezekana hilo ni swali tunaweza tukajiuliza. Nimefanya hiki kuonyesha nampenda, nimefanya kile kumthamini, nimefanya hiki kumthamini. Mbona haonyeshi kama kuna kitu ninatenda katika maisha yake? Maneno haya ambayo Kristo anatufundisha siku ya leo, alitufundisha kwa mifano na alitufundisha kwa matendo. Tumtazame Kristo katika msalaba, katika mateso yake. Huyu ndio Kristo, alifanya mazuri yote. Alilisha watu, alitoa mapepo, alifanya mambo makubwa sana kwa ajili ya watu. Lakini ndio watu hawa hawa walioweza kusema na asulubiwe. Ni watu hawa hawa tu waliompiga kofi. Kristo leo anatuambia kupiga shavu la kulia usirudishe. Mimi na wewe inaweza ikawa ni ngumu, lakini Kristo alipigwa kofi, lakini hakurudisha kofi. Zaidi tu aliuliza, ni kitu gani nimekisema hapa ambacho ni kibaya? Na kwa nini, je, kama nimenena kibaya, kwa nini umenipiga? Alipa muda yule wa kuweza kutafakari kile alichokifanya, hakurudisha. Hata katika kumchukua huku na kule, bado aliweza kumponya yule aliyekatwa sikio na Petro. Katika mateso bado anatenda wema. Na hata pale anapokufa msalabani, alipokuwa ametundikwa msalabani, walimnyang'anya nguo zake. Kristo yeye anatuambia akunyang'anya nguo, akunyang'anya kanzu yake, mpe na joo aondoke nalo, usilipe kisasi. Waliweza kugawanya nguo zake, wakapiga bei na kupiga kura litakuwa za nani. Akatundikwa pale msalabani. Wakanena yote, na hata giza lilipoingia, baada ya yote kutendeka, askari anakuja anatamka, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Baada ya yote kutendeka, mimi na wewe tuko wapi? Lakini hata baada ya kufufuka mpaka leo kuna watu bado hawamwamini Kristo. Kuna bado watu wanamkashifu Kristo. Kuna bado watu hawathamini ule upendo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu alitupa hata kumwaga damu yake msalabani. Hatuonji, hatuoni thamani. Ni sawa sana mimi na wewe tunao maadui. Utatenda mema kiasi gani, lakini haonji, haoni thamani. Lakini Kristo anatufundisha usilipe kisasi. Kristo anatufundisha kuwaombea. Kristo anatufundisha kuwabariki. Haijalishi ni mume, haijalishi ni mke, haijalishi ni watoto, haijalishi ni ndugu. Unaweza ukasaidia usiku na mchana miaka yote, lakini ukimuonyesha kwamba tu hapa nimekwama, sitaweza kukusaidia, yote mema uliyotenda ni bure. Unageuka kuwa adui yake. Ndio binadamu tulivyo. Kristo alitenda yote na kufundisha yote na kutoa pepo na kuponya na kufanya kila yaliyo mema kwa watu, lakini mwisho wa siku ndio watu hawa hawa walisema asulubiwe, akatundikwa msalabani. Kristo alitufundisha kwa matendo. Kile alichokisema katika Injili hii amekiweza kukiishi kwa matendo, kwa kufa pale msalabani. Alionyesha ni namna gani ya kuishi na adui yako, namna gani ya kutenda wema hata kama watu wanasema mabaya juu yako. Tumwombe Kristo atupe hiyo nguvu ya kuweza kushinda mabaya yote, ya kuweza kuwaombea adui zetu, kuwabariki adui zetu, kuwatendea mema. Tusiangalie ni mara ngapi tumefanya mazuri, tusiangalie mara ngapi tulitenda jambo gani kwa mtu fulani. Kadri tutakapokuwa tunajiuliza hivyo, tutazame msalaba. Alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yako, lakini bado sijamwamini vya kutosha, lakini bado sijamuelewa vya kutosha. Hata saa nyingine ninakashifu pengine. Tumuombe huyu Kristo anayetufundisha namna ya kupenda adui zetu, atupe hiyo nguvu ya kuweza kuvumilia yote, kuvumilia magumu yote tunayopitia kwa kupenda, kwa kuwaombea na kuwabariki adui zetu.